Kwa hiyo wewe Mungu ana uwezo wa kupatia utajiri ili mambo, lakini ikiwa kama ukimsahau Bwana, ukifanya nini? Kwa hiyo principle moja wewe kufanikiwa, usimsahau nani? Bwana. Usimsahau Bwana Mungu wako na kuiandamia miungu mingine. Na kuna wengine kati yetu wameshaanza kuiandamia miungu kwa ajili ya kupata utajiri, na idadi inaendelea kuongezeka siku hadi siku ya watu wa Mungu wanaojiingiza kwenye vitendo vya ushirikina. Nilikuwa nimeenda mahali fulani, hata sipendi kupataja kwa sababu kwanza nasikitika, kwenye kambi. Nimefundisha, nimefundisha, nimesema mambo mengi, ninamaliza tu, mama mmoja akaja akanivamia. "Pastor, nina neno nataka kuongeza." Sasa mama tu, nimetoka kuhubiri sasa, nimechoka, nataka kwenda kula. Akasema, "A a, naomba unisikilize kabla hujaenda kula. Yaani nakuomba kabisa, nakuomba kabisa." Nikasema haya sawa. Nikasogea pembeni, akasema, "We," akamwita mtoto wake. Mtoto wake anakuja yuko, anafanya hivi macho anadondoka mdomoni. Unamwona huyo? Huyu ni mtoto wangu. Sasa, hey mama, niambie mnafanana fanana macho, nikiangalia mnafanana. Haya, unataka kuniambia? Anasema huyu baba yake alikuja akaniomba 3 mois. 3 months. Anasema naomba twende kwa mtu akatufanyie kitu, mtoto atamfanya kuwa na akili sana kidogo kidogo tu, alafu baadaye tutakuwa maduka yetu yataanza kujaa. Mkasema bwana, haiwezekani, tumbo amekaa humu miezi 9. Akasema ah, mama, sasa na wewe si wote wanakaaga humo, kwani ni wewe tu? Akamshawishi, mwisho mama akakubali, wakaenda wakamtengeneza mtoto wake, akili zikaruka zikafyatuka, alikuwa kabinti kazuri, akili zikafyatuka, zilifyatuka, maduka yakaanza kujaa, wateja wanajaa, vitenge vinanunuliwa vya bei, sijui kila kitu, akapata pesa nyingi, ananunua magari, majengo. Baada ya muda tena, ndio maana usipomtumikia Mungu utamtumikia nani? Shetani. Hiyo kaje ukijua, you cannot be neutral. Kwa hiyo mali tena ikaisha. Tena akasema mambo ni yale yale tu, ukitaka sasa kakiume kaliko baki. Sasa mimi nimekataa na mama yangu akasema ataniacha. Nikasema mama, mimi ningekuwa ndio wewe ningesema kama nataka kuniacha wewe niache, lakini baki na watoto wako. Kwa hiyo nguvu ya kupata utajiri inapatikana kwa Mungu au kwa shetani. Sasa kwa nini uchague shetani kwa kuwa mtoto wako au ndugu yako, wakati kwa Mungu na kwenye upo hakuna masharti? Sana sana nakwambia mrudishie Mungu sehemu yako. Lakini kwa sababu usiporudisha wakati mwingine bado Mungu anakuangalia na kutunza, ila sasa unajiletea mkwamo. Ndio kitu ambacho tunakwambia. Kwa hiyo Mungu ndio alipa, Mungu alimpa utajiri nani? Naye Ibrahimu alikuwa ni tajiri sana wa mifugo, wa fedha, wa dhahabu, ili kazi ya Mungu isonge mbele, aliwapatia utajiri na uwezo. Kwa hiyo na sisi ili kazi yetu isonge mbele ni lazima tuwe upande wa Mungu. Amina jamani. Kwa hiyo Abrahamu alipewa, Isaka akapanda mbegu. Mwanzo 13 mstari wa pili ya Ibrahimu, Mwanzo 13 mstari wa pili ya Ibrahimu. Lakini ukiangalia Isaka katika Mwanzo 26 12 hadi 14, Mwanzo 26 12 14, Biblia inasema hivi: Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja, yani alivuna mara 100 kwa Kiswahili kingine, 100 times. Kwa sababu Mungu hawezi kupatia jukumu asikupe hela. Mungu hawezi kupatia kazi, hawezi kulipatia kanisa letu kazi ya kufanya kupeleka injili mbele, alafu asikupatie hela za kupelekea injili mbele. Hawezi. Kwa hiyo akamfanikisha apate mazao. Bwana akambariki. Na mtu huyu, huyo ni Isaka. Mtu huyu akawa mkuu sana. Kwa hivyo ukisikia mkuu, ujue ni tajiri au cheo. Alikuwa mkuu akazidi kusitawi. Are we prospering? Ndugu zangu wapendwa, sabato wenzangu, tunaweza tunasitawi au tunanyauka? Nitakwambia siri leo, nataka niongee. Tunanyauka akasitawi. Hata kwa nini unapomwomba Mungu, naomba nisitawi, nimenyauka. Na akawa mkuu sana, akawa na mali ya kondoo, mali ya ng'ombe, watumwa wengi, na hao Wafilisti wakamuhusudu, yani wakamuogopa, wakamuonea wivu, wakasema this man is a threat. Akiendelea kukaa miongoni mwetu hapa atatutawala kwa sababu ya uwezo aliopewa. Kwa hiyo tumepewa uwezo. Sasa ukija kwa Yakobo leo utaona alikuwa na mali.
Nyingi alikuwa na kondoo na watumwa. Ukija kwa yaani unakuta ukija kwa Daudi, Daudi yeye ndio alitoa kama tani sijui kama 150 za dhahabu kwa ajili ya kujengea nyumba ya Bwana. Sasa Mungu ametupatia haja ya kupata utajiri. Sasa nataka niwaambieni vitu vitano vinavyomkasirisha Mungu na kufanya wewe usifanikiwe. Vitano. Kitu cha kwanza ni labda niseme hivi kabla sijaanza, nasema hivi kwamba upo uhusiano kati ya kupata mali na kufanikiwa na kazi ya Mungu. Nimesemaje? Naweza kurudia kwa pamoja? 1 2 3.
Kufanya kazi ya Mungu.
Upo uhusiano kati ya wewe kupata mali na uhusiano wako na Mungu. Uhusiano wako na Mungu ukiharibika, unaweza kuwa unahangaika lakini haufanikiwi. Kwa kitu cha kwanza kabisa kinachomchukiza Mungu ni hichi: ibada ya mazoea. Ukiwa na unafanya ibada za mazoea, ibada ambayo haina mguso wowote, ibada ambayo ukirudi nyumbani haufeel kwamba umepata kitu fulani. There is no feeling, yani you are not feeling, yani umekuja unaona vile vile. Ibada ambayo wewe ni mwizi, muongo, mdanganyifu, mzinzi, unakunywa pombe, lakini unakuja na unatoka vile vile, hauoni kitu kinachokushtaki. Uhusiano wako na Mungu unakuwa sio mzuri. Kwa hiyo mategemeo yako ya kubarikiwa na Mungu yanashuka chini. Amen. Tuko pamoja? Pungeni mkono. Niliwaambia kwamba siku moja natoka kwenye ibada, watu wakasema, mchungaji, tunashukuru kwa mafundisho mazuri, kwa kweli umetugusa. Yule binti akaja akasema, mchungaji, mimi sijaguswa na kitu chochote katika ibada uliyofanya. Yaani niko as mkavu as I came. Ibada yako ni ibada namna gani? Sasa sasa nikwambie, ibada lazima uguswe. Yaani if there is no any kind of sacrifice in your life, huna sacrifice yoyote maishani mwako, bado ibada yako iko sawa. Kama unatoa kwa ajili ya Mungu, hausikii pinch, hausikii pain, hiyo sacrifice yako haijakamilika. Inatakiwa ujiulize mara pili. Yaani unatoa mpaka unasema jamani, mimi hapa nitafilisika sasa. Yaani you feel something. Kwa hiyo ibada ya mazoea. Hebu ngoja nisome hapa. Nataka nitoe mfano. Nasoma natoa mfano. Maana sasa practicality ndio inahitaji. Practical application. Ikawa hiyo ni Mwanzo 4:3 hadi 7. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Umeagizwa ulete mazao ya ardhi. Ulicholeta ndio kitu ambacho Mungu ameagiza. Think. Yeyote ambao uko hapa naomba ufikirie. Ile zaka yako na sadaka uliyoitoa ndio hiyo ambayo Mungu anataka. Is it within the percentage ambayo Mungu amesema utaitoa? Iko ndani ya ile asilimia Mungu aliyosema. Kama haujafanya vile, unamuuzi Mungu, unamkasirisha, hafurahiwi na wewe, kwa sababu wewe kwenye ibada unaenda kwa mazoea, unaenda pale mbele umetupia, wameweka bahasha, put your money in an envelope, wewe unaenda unadondosha pale. Mungu afurahi bwana. Na ndio maana Yesu siku moja akaamua kusimama, angalia, ametoa, ametoa, huyu ametoa, sasa nyie wote hamjatoa, tunaletwa ni huyu mama. Je, kama Yesu angekuja angesimama, angeangalia ile matoleo yako yanaendana na unavyopata? Kama unatoa kinyume cha hivyo, ibada yako ni ya mazoea, haikubaliki. Utakuwa unatusindikiza, unawasindikiza wale ambao watasafiri kwenda mbinguni, kwa sababu haufanyi Mungu alivyokuagiza. Kwa hiyo akaleta sadaka ya mazao ya ardhi kwa Bwana. Habili naye akaleta, tuna compare, tunafanya comparison.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali, maana alimkubali, alisoma vya zamani, Habili na sadaka yake. Kwa alimkubali mtu na sadaka. Jamani, sadaka unayopeleka pale unakubalika wewe na sadaka yako. Unapokwenda mbele za Mungu, unadhani kwamba Mungu anakubali wewe? Unadhani kwamba anaikubali sadaka yako? Bali Kaini hakumtakabali kwa sababu hakufurahishwa naye wala sadaka yake. Huyu hakumfurahia na sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hautapata kibali, usipotenda vema dhambi kwenda kwetu. Sasa Mungu anamwambia, sikiliza wewe. Wewe umekasirika nini? Maana watu wengine wepesi kukasirika, ni kukasirika kasirika tu hata sababu. Wewe umechukia yeye, umenunia nini hapo? Oh, sijui mimi nilikuona umesimama na mwanaume fulani. Sasa usimama na mwanaume ndio uzile kula ugali. Yeye wanaume wengine bado hawako serious. Kuna mmoja alikuwa rafiki yangu, yeye asubuhi akiamka anaanza kuangalia, mke wangu mbona unaenda? Ah, mimi naenda mtoni kule ilikuwa kijijini. Anaanza kumfuata kwa nyuma. Ah, bwana wewe. Eh? Hautaendelea. Wivu uliopitilia hauna nini? Hauna maendeleo bwana, mwache tu aende. Sasa wewe ukitaka mimi nitakufundisha mbinu. Mbinu ya kwanza nitakufundisha ni kila wiki wewe unamnunulia kanga. Sasa atakuwa anasema nitapata wapi mwingine kama hao mama watakuwa wa Mtwara.
Nauliza kanga.
Au Tandahimba. Ni Tandahimba ile. Hii Tandahimba inaonekana ina vitu hii. Ina korosho nzuri lakini akina mama kule. Eh?
Kuna kanga ndege.
Kuna kanga?
Ndege.
Kanga ndege.
Wale washibe basi.
Okay. Ah, kwa hiyo unakasirika kasirika, usipende kukasirika bila sababu, eh? Kwa hiyo unakasirika ni wewe unakasirika kwa sababu haujafanya kama mimi nilivyoagiza na mwenzio aliyefanya kama nilivyoagiza nimemkubali. Sasa na wewe ukitaka nikukubali, ufanye nini? Toa kama ilivyoagizwa. Washiriki hapa ninawauliza kabisa, niko sincere mbele yenu. Unarudisha zaka yako na sadaka kama ilivyoagizwa? Kama haurudishi kama ilivyoagizwa, Biblia inasema kama ukitenda vema hautapata kibali. Usipotenda vema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini unapaswa uishinde. Kumbe unaweza ukashinda. Kama matoleo kulikuwa utoi, bado unaweza ukashinda na ukaanza kutoa, lakini kama hautatoa, dhambi inakuotea, changamoto zitakufuata. Kwa hiyo haufanikiwi katika mambo yako kwa sababu Mungu hafurahishwi na wewe.